Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness kutoka kampuni la Edukea. Mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kuchanganua mambo ya kiyakinifu. Ulipokuwa darasa la sita ulijifunza jinsi ya kufanya udadisi katika mazingira yako na kutathmini uwezo wako katika kujifunza. Pia ulijifunza umuhimu wa kushirikiana na watu wengine katika kujifunza. Vile vile katika sura hii utajifunza kuhusu mambo ya kiyakinifu na kuwa mwajibikaji katika kujifunza ama kujijua umefikia wapi katika ujifunzaji wako. Wanauliza kwamba unaweza ukajifikiria wewe mwenyewe, je, kuna umuhimu gani wa kujifunza kiyakinifu? Kuna umuhimu gani unaopata wewe mwenyewe endapo utajifunza kiyakinifu? Wanasema kwamba kujifunza kiyakinifu na kiwajibikaji ni mfumo wa kujifunzaji unaolenga kumjengea mwanafunzi uwezo wa kuhusianisha alichojifunza na hali halisi ya mazingira yake ya kila siku. Kwamba mtu anapojifunza kiyakinifu ni uwezo wa mwanafunzi kujifunza kwa kuhusianisha mazingira yake ama kuhusianisha kitu alichojifunza pamoja na mazingira yake yanayomzunguka ama mazingira yake ya kila siku. Vile vile endelea kusema kwamba namna hii ya kujifunza ni tofauti na kujifunza kwa kukariri. Mwanafunzi akijifunza kwa kukariri hupata uwezo wa kukumbuka, lakini hukosa uwezo wa kutumia alichokikumbuka katika kutatua matatizo. Mwanafunzi anapokuwa na uwezo wa kuhusianisha ama kujifunza kwa kutokukariri, kujifunza kitu anachojifunza darasani na kuhusianisha na kitu ama kuhusianisha katika mazingira yake, ana uwezo mzuri wa kukariri na kuelewa na hata kuelezea kwa mtu mwingine juu ya kitu alichojifunza. Tofauti na mwanafunzi mwingine ambaye anajifunza kwa kukariri, anaweza kukariri maneno na kuelezea kadri kama alivyojifunza pasipokuwa na uwezo wa kufafanua kwa mawazo yake yeye mwenyewe. Vile vile anasema mwanafunzi akijifunza kwa kukariri hupata uwezo wa kukumbuka, lakini hukosa uwezo wa kutumia alichokikumbuka kutatua matatizo yanayokabiliana nao katika mazingira anayoishi. Hiyo ni moja ya tofauti kati ya mtu anayetumika kama mtu anayejifunza kwa kiyakinifu na mtu ambaye anajifunza kwa kukariri, kwani anayejifunza kwa kukariri huweza kukosa uwezo wa kutumia alichokikumbuka, kwamba anakuwa na uwezo wa kukikumbuka lakini anashindwa kutumia uwezo wa kitu anachokikumbuka pale anapokumbwa na changamoto yoyote katika mazingira anayoishi. Vile vile kujifunza kiwajibikaji ni njia inayomjengea mwanafunzi uwezo wa kujifunza na kujitambua yeye mwenyewe pamoja na wajibu wake katika mchakato mzima wa kujifunza. Kumbe vile vile kujifunza kiwajibikaji ni njia inayomjengea mwanafunzi uwezo wa kujifunza na kutambua yeye mwenyewe kuhusu kitu anachojifunza na wajibu wake katika ujifunzaji ama katika mchakato mzima wa kujifunza. Wanaendelea kusema kwamba wanafunzi anajijengea utamaduni wa kubaini vitu na kujifunza na jinsi yeye mwenyewe atakavyowajibika katika ujifunzaji huo bila kusukumwa na mtu mwingine, bali kwa kuzingatia maelekezo aliyopewa. Kwamba mwanafunzi anapojifunza kiwajibikaji, uwezo wa mwanafunzi kufanya na kuelekezwa kitu mara moja na kisha kuzingatia vitu ambavyo ameelekezwa ama vitu ambavyo amejifunza pasipo kusukumwa na mtu mwingine ama pasipo kulazimishwa na mtu mwingine, bali kwa kuzingatia maelekezo yaliyopewa awali kuhusu kitu cha kufanya. Kuna umuhimu wa kujifunza mambo ya kiyakinifu ama kujifunza kiyakinifu na kiuwajibikaji. Ni umuhimu gani tunaopata endapo mtu utamfundisha kwa kitu alichojifunza darasani na kuhusianisha na mazingira yake ya kila siku? Vile vile umuhimu gani tunaopata kuhusu uwajibikaji, kumfundisha mwanafunzi uwezo wa kufanya kitu bila kusukumwa na mtu mwingine, bali kuzingatia maelezo binafsi ama maelezo aliyopewa. Tukianza na umuhimu wa kutotegemea hisia zake tu katika kuelezea jambo fulani, pia kujifunza kiyakinifu humsaidia mwanafunzi kuwa mbunifu na mdadisi katika shughuli zake za kila siku. Mwanafunzi anapojifunza kiyakinifu inaweza kumfanya kuwa mbunifu na mdadisi katika shughuli zake za kila siku, sababu alijifunza darasani na akahusianishwa na mazingira yake ya kila siku. Wanaendelea kusema kwamba ubunifu humwezesha mwanafunzi kukabiliana Kukabiliana na changamoto mbalimbali katika mchakato mzima wa ujifunzaji na kushirikiana na wenzake. Hivyo kujifunza kiyakinifu humsaidia mwanafunzi kuwa mwajibikaji katika kujituma, kujitolea kikamilifu katika shughuli zake za kila siku pasipo kutegemea tu hisia zake. Kwamba mtu anapojifunza kiyakinifu humsaidia mwanafunzi kuwa mwajibikaji katika kujituma na kujitolea kikamilifu katika shughuli zake za kila siku pasipo kutegemea hisia zake, kwamba anafanya kitu na anajitolea kufanya kitu pasipo kulingania ama pasipo kutegemea tu hisia zake kwamba zinamtaka kufanya kitu fulani, bali ana uwezo wa rekebisha hisia zake na kusema kwamba kitu fulani nina uwezo wa kukifanya muda huu na kitu fulani sina uwezo wa kukifanya muda huu. Vile vile anasema kuwa mwanafunzi anapojifunza mambo ya kiyakinifu hudadisi mambo mbalimbali katika kujifunza kwake kutokana na kuwa na uwezo wa kudadisi na kuchanganua mambo kwa ustadi. Mwanafunzi huwa na mifano ya uzoefu wa kutosha. Uzoefu huo humjengea stadi ya kujiamini zaidi. Mwanafunzi stadi ya kujiamini zaidi, kwamba mwanafunzi anapokuwa anatumia maarifa ambayo alijifunza darasani kwa kuhusianisha na mazingira yake ya kila siku, anaweza kuwa na uzoefu wa kutosha ama kutoa mifano ya kutosha kwa wanafunzi wake na hivyo kumjengea stadi ya kujiamini. Kama tunavyojua siku zote kwamba mtu kama kitu unakifahamu na una uwezo wa kukielezea vizuri, unaweza kukizungumza na kuwashirikisha wanafunzi wengine huku ukiwa umejiamini, kwani unajua kabisa kwamba nazungumza kitu ama nafanya jambo kwa usahihi na kulichanganua kwa kina. Vile vile anaendelea kutuambia kwanza, kujifunza kiyakinifu na kiudadisi humjengea mwanafunzi uwezo wa kutafakari na kuwasilisha hoja kwa ufasaha. Kwamba mwanafunzi anapojifunza kiufanisi ama anapojifunza kiuwajibikaji pamoja na kiyakinifu humfanya au mjengea mwanafunzi uwezo wa kutafakari na kutathmini hoja ambazo amejifunza ama uwezo wa kuelezea hoja vizuri na kumfanya mtu mwingine akaweza kuelewa vizuri ama mtu mwingine akaweza kufafanua vizuri. Pia anatuambia kwamba pia anasema kwamba hoja, pia wanasema kuwa pia unawajibika kufahamu na msingi ya hoja yenyewe na awe na uwezo wa kufafanua hoja ikiwa na vielelezo ili upande atakaoelekea uwe na ushahidi. Kwamba mwanafunzi anapokuwa na anaelezea ama anatoa taarifa kuhusu mambo ya kikamilifu, kwa mfano mwanafunzi anapaswa kuwa na uelewa wa hoja anayowasilisha, pia anawajibika kufahamu misingi ya hoja yenyewe ili awe na uwezo wa kufafanua hoja ikiwa na vielelezo ili upande atakaoelekea uwe na ushahidi. Kwamba anakuwa na uwezo wa kupambanua ama kupanga vitu ili anapokuwa anahama na kwenda upande mwingine awe na ushahidi wa kutosha. Pia kutafakari na kuwasilisha hoja kwa ufasaha humjengea mwanafunzi uwezo wa kubaini na kukabiliana na changamoto wakati wa kujifunza. Kwamba mwanafunzi anapojifunza kiyakinifu na kwa udadisi humfanya mwanafunzi kuwa na uwezo wa kubaini changamoto ama kukabiliana na changamoto mbalimbali wakati wa ujifunzaji. Baada ya kuangalia dhana halisi ya uwajibikaji pamoja na kiyakinifu, vile vile kuhusu jinsi ambavyo ama umuhimu wa kiyakinifu kwa mwanafunzi anapojifunza kwa kusoma vitu vya darasani ama anapojifunza kwa kuhusianisha mazingira yake ya kila siku. Vile vile kuna zoezi hapa chini ambalo tutalifanya linaloonyesha kuhusu vipengele ama vitu ambavyo tumejifunza awali katika kipindi chetu. Swali anasema kutofautisha kati ya kujifunza kiyakinifu na kujifunza kwa kukabili, kutofautiana kujifunza kwa kiyakinifu na kujifunza kwa kukariri. Kwamba tumesoma dhana ya mwanafunzi ama umuhimu wa mwanafunzi kujifunza kwa kiyakinifu na kutambua maana halisi ya mwanafunzi kujifunza kiyakinifu. Hivyo basi katika swali hili tunatakiwa kueleza ama kutofautisha kati ya mwanafunzi kujifunza kiyakinifu pamoja na mwanafunzi kujifunza kwa kukariri, kama tulivyoeleza katika kipindi chetu kwamba mwanafunzi anapokuwa anajifunza kwa kukariri kuna kitu ambacho anakikosa ama kuna kitu ambacho anakuwa hana uwezo wa kukilinganisha ukilinganisha na mwanafunzi ambaye anajifunza kiyakinifu. Hivyo unatakiwa kutoa tofauti ama maana halisi ama tofauti halisi iliyopo kati ya yakinifu pamoja na kukalili. Vile vile wanasema swali la pili, vile vile katika swali la pili ninasema kuwa eleza umuhimu wa kujifunza kwa kiyakinifu. Kama tulivyojifunza katika kipindi chetu, kuna umuhimu mbalimbali ambao tunayopata ikiwa mwanafunzi atajifunza kiyakinifu. Hivyo anatakiwa kuorodhesha umuhimu ama kueleza umuhimu wa kujifunza kiyakinifu. Swali la tatu, eleza kwa kifupi jinsi ujifunzaji wa kiyakinifu unavyoweza kukusaidia katika kutatua changamoto katika kujifunza, kwamba ni namna gani ambavyo ufundishaji wa kiyakinifu unaweza kukusaidia mwenyewe kutatua changamoto wakati wa kujifunza. Baada ya kuangalia maswali yao mafupi kuhusu vipengele tulivyovisoma hapo awali katika kipindi chetu, tunaendelea na kipengele kinachohusu stadi za kutumia wakati wa kujifunza. Kuna stadi mbalimbali ambazo tunazitumia wakati wa kujifunza mambo ya kiyakinifu pamoja na kiuwajibikaji. Ni stadi gani ambazo tunajifunza katika mambo ya kiyakinifu pamoja na mambo ya kiwajibikaji? Wanasema kwanza ni kufanya uchunguzi. Kufanya uchunguzi ni sifa muhimu katika kujifunza kiyakinifu. Usomaji wa kiyakinifu unapaswa kuendana na kufanya utafiti ili kupata majibu ama vielelezo muhimu katika kujenga hoja. Kwa mfano, mwanafunzi katika somo la uraia na maadili wapewe fursa ya kutembelea mihimili ya dola ambayo ni serikali, bunge pamoja na mahakama. Kwamba sifa mojawapo ama stadi ya kujifunza kwa kiyakinifu ya kwanza ni kufanya uchunguzi, ni sifa muhimu katika kujifunza kiyakinifu ama kiwajibikaji, kwani uchunguzi tulizungumzia kwamba unapojifunza kiyakinifu inamfanya mwanafunzi kuwa mdadisi. Hivyo basi mwanafunzi anatakiwa kujifunza ama kuchunguza vitu kwa kufanya utafiti ili kupata majibu ya vielelezo katika kujenga hoja, kwamba anafanya utafiti kwa lengo la kupata hoja mbalimbali ili aweze kutetea ama aweze kupambana vizuri. Vile vile mfano katika tumesema katika somo la uraia na maadili ama katika somo letu, wanafunzi wapewe fursa za kutembelea mihimili ya dola ambayo ni serikali, bunge pamoja na mahakama. Kule wanaweza kuhoji kazi mbalimbali za bunge, majukumu ama wajibu wa bunge na shughuli zingine, ili kujionea jinsi zinavyoweza kufanya kazi. Vile vile fursa hizi zinawezesha wanafunzi kuhusianisha nadharia wanazozipata darasani na mazingira halisi, kwamba mwanafunzi anajifunza kitu fulani darasani, hivyo anakuwa na uwezo mzuri wa kuhusianisha kitu kile pamoja na mazingira yake halisi anayokaa, kwamba amejifunza kuhusu kazi za mahakama ama majukumu ya mahakama, bunge ama serikali, ana uwezo wa kutoka sehemu aliyopo na kwenda sehemu husika na kwenda kuhoji na kupata taarifa sahihi. Huo ndio unakuwa uwezo wa mwanafunzi kuhusianisha kati ya kitu alichojifunza darasani na hali halisi iliyopo. Vile vile wanasema kwamba kutembelea mihimili ya dola ambayo ni serikali katika kufanya uchambuzi wa hoja jambo fulani, kutatua vielelezo ili kupata. Vile vile wanasema ili usomaji wa kinakinifu na maana, ni muhimu kufahamu maana na tafasiri sahihi ya kila jambo wakati wa kutafuta maana halisi. Tofauti na usomaji wa nadharia ambao mwanafunzi ukalili bila kuelewa, kwamba mwanafunzi anaposoma kiyakinifu anatakiwa aelewe na kuweza kuhusianisha kitu alichojifunza na darasani. Tofauti na usomaji wa nadharia ya kukalia nadharia ambao mwanafunzi ukalili bila kuelewa, kwamba unakalili kitu fulani lakini hauna uwezo wa kukielezea ama kukifafanua na kukihusianisha na mazingira ya kila siku. Mfano, maana ya mambo yaliyojadiliwa, usomaji wa kiyakinifu hujengwa katika muktadha wa kuelewa kuliko kukalili, kwamba mwanafunzi anapofundishwa kiyakinifu inamjengea hali yeye mwenyewe ya kuwa na uwezo wa kuelewa kitu vizuri na sio kukalili. Tukio kukalili ni kutoshindwa kuelewa jambo alilofundishwa kwa usahihi na kuweza kulielezea vizuri, bali kulitaja tu pasipo kujua maana yake halisi. Lakini kuhusu ujifunzaji wa kiyakinifu ni kwamba mwanafunzi anajifunza na anakuwa na uwezo wa kuhusianisha kitu alichojifunza na mazingira halisi, kwamba anakuwa ameelewa jambo vizuri. Vile vile Wanafunzi wanapoelewa jambo hujenga uwezo wa ujuzi wa kufanya na kufanya kuwa mdadisi na hatimaye kuwa mgunduzi. Pia kusoma kiyakinifu, usomaji unahitaji kumjengea mwanafunzi ama msomaji tafakari za mambo anayopaswa kuyasoma. Kwamba unatakiwa tafakari za mambo ambayo unataka kuyasoma, unatakiwa kuyasoma kwa kipindi hicho. Mambo kama wanasema kwamba kuna mambo mbalimbali yanatakiwa kama nguzo muhimu ya usomaji yakinifu huweza kuongeza uwezo wa kitaaluma, ubunifu na uwajibikaji wa mwanafunzi. Kutafakari ama usaidia mwanafunzi kupangilia mambo na kuyatekeleza ipasavyo. Hivyo basi, kusoma kwa kutafakari humwezesha mwanafunzi kupanga mikakati madhubuti itakayomsaidia kuongeza mafanikio na kurekebisha mapungufu yanayojitokeza. Baada ya kuangalia vipengele hivyo ama baada ya kuangalia kuhusu tofauti ama umuhimu tunaopata kuhusu kujifunza mambo ya kiyakinifu ama vitu vingi ama stadi ambazo unatakiwa kuzifanya ili uweze kutimiza mambo ya kiyakinifu, kuna zoezi la pili ambalo tutataja. Swali la kwanza nasema ainisha stadi tatu unazoweza kuzitumia unapojifunza kiyakinifu. Tumeweza kutaja ama kuelezea stadi mbalimbali ambazo tunazipata kupitia kujifunza kiyakinifu. Hivyo basi, unatakiwa kueleza kwa kifupi stadi tatu ambazo utaweza kuzitumia unapojifunza kiyakinifu. Swali la pili nasema eleza kwa kifupi maana ya stadi za kujifunza kiyakinifu zitakavyokusaidia katika kujifunza. Eleza kwa kifupi maana ama dhana ya kujifunza ama dhana ya stadi za kujifunza kiyakinifu zitakavyoweza kukusaidia katika kujifunza kama tulivyojifunza katika kipindi chetu. Swali lingine anasema bainisha hatua utakazozitumia katika kufanya uamuzi sahihi. Je, ni hatua gani ambazo utaweza kuzitumia katika kufanya uamuzi sahihi ama ni mambo gani ambayo unaweza kuyatumia katika kufanya uamuzi sahihi? Pia anasema kwamba mbinu za kuhamasisha tabia ya kujifunza kiyakinifu. Kuna mbinu mbalimbali za kuhamasisha tabia ya kujifunza kiyakinifu. Mbinu hizo zipo mbinu mbalimbali ambazo mwanafunzi anaweza kuzitumia ili aweze kuhamasika na kujijengea tabia ya kujifunza kiyakinifu. Mwanafunzi anatakiwa atumie mbinu gani ili aweze kujifunza kiyakinifu, ama ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kujifunza kiyakinifu? Wanasema kwamba baadhi ya mbinu hizo ni kushiriki katika igizo zima. Tukizungumzia kuhusu igizo zima, ni maigizo yanayofanyika kwa lengo la kuleta maana katika ujifunzaji ama ufundishaji. Mwanafunzi anatakiwa kushiriki vyema katika maigizo kama hayo, igizo zima, kwani anaweza kuigiza kitu kwa uhalisia na kuweza kupata maana halisi ya kitu alichojifunza darasani na kuhusianisha na mazingira yake ya kila siku, kwani anaweza akatengeneza igizo na kushirikisha ama kuhusisha kwa ndani zaidi kuhusu maisha yake ya kila siku. Vile vile anasema mbinu nyingine kutumia visa mafunzo, kwamba kutumia visa mbalimbali kama moja ya njia ya kujifunza, kwamba kutengeneza visa ama vistori vifupi ambavyo vitaweza kusaidia kuelewa kitu. Vile vile kujadiliana katika vikundi na kufanya kazi za uongozi na uzalishaji mali. Majadiliano katika vikundi, unaweza mwanafunzi akamsaidia kujifunza yeye mwenyewe kiyakinifu, kwamba unapokuwa katika kikundi unajifunza kuhusu kitu, uweze ikawapelekea wao wenyewe kujifunza, ama mmoja kati yao kutoa mfano kuhusu kitu alichojifunza kwa kuhusianisha mazingira yake ya kila siku na kumfanya mwenzake aweze kuelewa kitu kile kwa usahihi. Vile vile anasema kushiriki katika maigizo huondoa tabia ya aibu na kumjengea mwanafunzi ujasiri kama wa kuwasilisha hoja mbele za watu. Vile vile igizo zima humfanya mwanafunzi kuweka mambo katika hali uhalisia kama tulivyoelezea. Na pia anasema kwa kutenda vitendo katika igizo zima, mwanafunzi hutumia umahiri wake kutoa ujuzi alionao kinadharia na kuweka katika hoja thabiti pamoja na vitendo. Vile vile anasema kwamba igizo zima humfanya mwanafunzi aweze kuiga ujasiri na mbinu mbalimbali za kuweka nadharia katika vitendo, kwamba mwalimu anapotumia igizo zima katika kipindi chake inaweza ikamfanya mwanafunzi kuwa mjasiri na uwezo wa kutenda vitu mbalimbali.
Vile vile anasema njia nyingine ya kuhamasisha ama kujifunza kiyakinifu kwa wanafunzi ni kutumia vinasa mafunzo. Vinasa mafunzo hutumia wahusika kama watu, ndege, wanyama na vitu ili kuelezea tabia fulani za watu katika jamii. Kama nilivyoeleza kwamba kuelezea tabia za watu kama vile jamii ama kutoa mafunzo kwa watu au katika jamii. Mfano unaweza kuelezea kuhusu labda jinsi madhara ya madawa ya kulevya ama mtu anaye madawa ya kulevya anavyokuwa ama muonekano wake. Vile vile anasema kwamba wanyama na vitu ili kuelezea tabia fulani za watu katika jamii. Vile vile hutoa mafunzo juu ya kipi ni kitu chema cha kuigwa na kipi ni kibaya cha kuepukwa. Visa mafunzo vina faida sawa na ukiangalia kwenye igizo zima. Kama tulivyosema, sifa mojawapo ya visa mafunzo ni kuelimisha watu ama kukosoa kwa kuonyesha mambo yasiyokubalika ama mambo yanayokubalika katika jamii. Hivyo unavyomfundisha mwanafunzi njia za kiyakinifu kwa kutumia mbinu ya igizo zima ama visa mafunzo, inaweza kumsaidia mwenyewe kwamba anapokuwa anatenda kitu inampelekea kuwa na hali ya ujasiri ama hali ya kuweza kuwakilisha kitu mbele za watu ama kuzungumza mbele za watu. Pia anasema kuwa mwisho, kufanya kazi za uongozi kama vile kuwa na kilanja shule humsaidia mwanafunzi kumjengea tabia ya kiyakinifu. Pia mwanafunzi anapokuwa na kiongozi shuleni ama anapokuwa anashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo shuleni humpelekea mwenyewe kuwa na uwezo wa fursa ya kuweka sera za sheria katika vitendo, kwamba kuwa na uzoefu wa kutenda kitu fulani ama kuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani, labda kuongoza kundi la watu na kadhalika. Baada ya kuangalia mada yetu ama kuangalia mbinu mbalimbali unazoweza kuzitumia kuhusu mambo ya kiyakinifu, kuna zoezi ambayo tutalifanya ili kukamilisha mada yetu kwa ujumla. Swali la kwanza nakwambia kwamba kipengele, andika kweli kwa sentensi iliyo sahihi na si kweli kwa sentensi iliyo sahihi katika sehemu iliyowachwa wazi, kwamba mwanafunzi unatakiwa kuandika kweli katika sentensi iliyo sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi ili kuweza kuleta maana katika sentensi na kisha kujaza jibu lile katika nafasi zilizoachwa wazi. Swali la kwanza anasema kujifunza kiyakinifu ni bora zaidi kuliko kujifunza kwa kukariri. Kwamba kujifunza kiyakinifu ni bora zaidi kuliko kujifunza kwa kukariri. Kama unaona sentensi hii ni sahihi, utaweza kujaza kweli katika nafasi ulioachiwa. Vile vile kama unaona sentensi hii si sahihi, unaweza kujaza si kweli katika nafasi uliowekewa. Vile vile swali la pili anasema kujifunza kiwajibikaji ni mfumo usiowaandaa wanafunzi kujitambua. Kwamba mwanafunzi anapojifunza kiuwajibikaji ni mfumo usiomwandaa mwanafunzi kujitambua. Kama sentensi unaiona ni sahihi, utaweza kujaza kweli, na kama sentensi unaiona kwamba sentensi hii si sahihi, unaweza ukajaza si kweli. Swali la tatu nasema moja ya faida za kujifunza kiyakinifu ni kukuza ubunifu. Kwamba moja ya faida ambazo tunazipata katika kujifunza kiyakinifu ni kukuza ubunifu. Tumesoma faida mbalimbali tunazozipata kupitia kujifunza kiyakinifu, na ndio maana tunaulizwa kwamba kama moja ya faida za kujifunza kiyakinifu ni kukuza ubunifu, natakiwa kujaza kweli. Na kama sentensi yako unaiona si sahihi kwamba moja ya faida za kujifunza kiyakinifu ni kukuza ubunifu, unaweza ukajaza si kweli. Vile vile kutafiti jambo kabla ya kulifanyia uamuzi ni kupoteza muda. Pia wanauliza kama kutafiti jambo kabla ya kufanyia uamuzi ni kupoteza muda. Kama unaona sentensi ni kweli utajaza kweli, vile vile kama unaona si sahihi utajaza si kweli. Swali la tano, moja ya stadi za kujenga wakati wa kujifunza kiyakinifu ni kutafakari jambo. Tumeweza kujifunza stadi mbalimbali za kujenga wakati wa kujifunza kiyakinifu. Je, kutafakari jambo ni moja ya stadi kujifunza kiyakinifu? Kama unaona sentensi hiyo ni kweli utajaza kweli, na kama unaiona si kweli utajaza si kweli. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu.